Shaka kwa wale ambao walikuwa hawaijui historia ya Paul Makonda, basi kwa siku ya leo nitakuelekeza kuhusu scratch la paka alipoweza kufikia sasa hivi akiwa kama RC Region Commissioner. Na kama ulikuwa humjui vizuri Paul Makonda, wacha nikufahamishe mambo ambayo labda ulikuwa huyafahamu, lakini kama ulikuwa unasikia basi uhakika wake upo kama hivi. Kwanza, Paul Makonda alizaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1981. Je, ungependa kufahamu ni katika kijiji gani? Basi ni kijiji cha Koromije, kama ulisha kusikia katika ngoma ya Nay wa Mitego. Na bwana, kijiji hichi kipo kwenye wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza. Na bila shaka watu sasa wanajiuliza hili Paul Makonda limekujaje, kwa sababu walikuwa wanasikia kuhusiana na jina lake halisi, jina kamili. Bwana, jina lake halisi, jina kamili ambalo alikuwa anatumia Paul Makonda ni Daudi Albert Bashite. Na yote kwa yote, bwana Daudi Albert Bashite alianza darasa la kwanza mwaka 1988 katika shule ya msingi ya Koromije. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeweza kunielewa vizuri, na huku akiwa anatumia majina ya Daudi Albert Bashite. Na kwa mwaka 1991 alifeli darasa la nne na akarudia mwaka 1992. Alifeli tena mwaka huo 1992. Na of course kwa hapa watu walikuwa wanaona kabisa kwamba mwamba kidogo alikuwa na matatizo, yani kidogo akili za darasani kana kwamba zilikuwa hazipo. Basi unaambiwa akahamishwa Mwanza mjini ili mradi aweze kusoma na kupata masomo ya jioni, na hiyo ilikuwa ni kama tuition, ili mradi mwamba akili ikae sawa na mambo mengine yaweze kuendelea. Na takriban kwa mwaka 1996 aliweza kuhitimu darasa la saba. Kwa bahati mbaya hakuchaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya serikali mwaka 1997, hivyo akaamua kujiunga na kidato cha kwanza shule ya sekondari ya Pamba, na kwa mwaka 2000 akahitimu kidato cha nne na kupata daraja sifuri. Kwa wazungu wanaita hii ni division 0. Of course ilikuwa ni kitu ambacho kwa watu wengi sana watu hakukitegemea, kwa sababu kwa mwaka 2001 akawa anatumia cheti cha ndugu Paul Christian Muyenge, ambapo kwa kauli halisi manake ili mradi atumie nafasi nyingine ya kujiongeza kwa kutumia cheti cha ndugu yake ambaye alikuwa ni Paul Christian Muyenge chenye division 3 ya pointi 25, ili mradi kuweza kujiunga na chuo cha uvuvi cha Nyegezi pale Mwanga, na hicho chuo cha Nyegezi kinaitwa Fisheries Training Institute, ambapo Paul Makonda ilibidi aweze kugushi matokeo kwa lengo la kwenda yeye kama yeye aweze kujiunga na nafasi hiyo. Na of course kwa masomo ya certificate akaweza kuhitimu mwaka 2002, ambapo kwa mwaka huo huo akitumia cheti cha ndugu Paul Christian Muyenge ambaye alijiunga na chuo cha uvuvi Mbegani kilichopo Bagamoyo. Nafikiri ni chuo ambacho kinafahamika na kinajulikana sana. Na kwa masomo ya diploma ya uvuvi ambapo ilikuwa ni Ordinary Diploma in Master Fisherman ambayo ni NTA level 6. Na kwa hapo katika masomo hayo alifanikiwa kuhitimu mwaka 2005. Bila shaka ilikuwa ni nafasi pekee sana. Na huku kwa mwaka 2003 tukumbuke kabisa kwamba alikutana na ndugu Benjamin Sitta ambaye huyu tunamjua na anafahamika sana kama mtoto wa marehemu Samuel Sitta ambaye wakati huo alikuwa meya wa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wakawa marafiki wakubwa sana, na katika jambo ambalo pia aliweza kumfanya Paul Makonda aendelee kuwa kwenye piki ni baada ya kuwa na urafiki mkubwa sana na mtoto marehemu Samuel Sitta ambaye alikuwa ni Benjamin Sitta. Bila shaka kwa mwaka 2005 baada ya kuhitimu stashahada yake ya uvuvi ambayo ilikuweza kufanyika pale Bagamoyo, aliweza kuomba admission chuo cha kilimo Sokoine ili mradi kusoma shahada, lakini akakosa nafasi, na baada ya kukosa ikabidi aamue kuishi nyumbani kwa marehemu Sitta. Na katika jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawalifahamu ni kwamba yeye Paul Makonda alikuwa ameweza kutokea familia duni sana na mzee Sitta, na kama utakumbuka pia alipofariki mzee Sitta, Makonda aliongea maneno kwa uchungu sana, na miongoni mwa maneno alisema amempoteza mtu muhimu sana katika maisha yake, mtu ambaye kiuhalisia kukosa yeye asingekuwa pale alipo. Bila shaka marehemu Samuel Sitta Yani kwa kile ambacho pia kilikuwa kimeweza kumsaidia sana, yani ilikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Na jambo lingine, kwa mwaka 2006 bila shaka bwana aliweza kuomba na kupata udahili chuo cha ushirika wa biashara pale Moshi, na wakati huo kikiwa chuo kikuu kishiriki cha SUA, na kwa kutumia vyeti vyake vya certificate ya Nyegezi na kama nimeweza kuelezea kwa awali pia cha diploma ya Mbegani pale Bagamoyo, alidailiwa kwa kozi ya BA in Corporate Management and Accounting. Kwa mwaka 2007 alimaliza first year, lakini akashindwa kuendelea na second year baada ya kupata supplementary 6 kati ya kozi 8 alizokuwa akisoma, akawa discontinued. Kwa hiyo kwa upande huo, kwa sababu aliweza kuzingua na alifeli, yani kuweza kupata sapu 6 kati ya kozi 8, kwa maana yake hapo kidogo ikawa nikaona kwamba ameweza kupewa ile discontinued kwa kuto kuendelea kwa mwaka huo. Bila shaka kwa mwaka huo huo 2007 akaomba admission upya. Umeona jambo ambalo pia kidogo nafikiri limeweza kuleta changamoto sana katika maisha ya Paul Makonda, na akamaliza first year akiwa na carries 3. Nafikiri kwa wale ambao wameweza kusoma chuo wanajua nini maana ya carries 3, na hivyo akaamua kwenda nazo second year hizo carry 3 ambazo alizokuwa nazo, na kwa mwaka 2008 akiwa second year akapata sapu tena 4 ya kozi 8 alizokuwa akisoma, na bila shaka akawa na mzigo wa carry over na supplementary. Hilo kidogo lilikuwa ni changamoto nafikiri kwa wale ambao walishawahi kusoma chuo au pia walishawahi kupitia au ambao pia wanasoma, nafikiri mtakuwa mmenielewa nikisema carry over na supplementary. Kufuatia hali hiyo, akaamua kuacha chuo mwaka 2008, akaenda kujaribu kuomba udahili chuo kikuu SUA kwa mara nyingine, lakini akakosa unfortunately kabisa. Na kwa mwaka 2009 akarudi tena MUC COBS kwa udahili upya na akachana na CMA akachagua Community Economic Development ambayo ilikuwa ni CED. Bila shaka kwa mwaka 2012 alifanikiwa na ilikuwa ni one of the biggest surprise sana kwa maisha yake, akahitimu shahada ya kwanza ya Community and Economic Development kwa jina la Paul C ambayo ilikuwa ni Paul Christian Makonda badala ya majina yake halisi ya Daudi Albert Bashite. Jina la Makonda analitumia baada ya kula kiapo mahakamani kubadili cheti cha form 4 kinasomeka Paul Christian Mayenge. Na kwa hapo sasa, bila shaka ndugu Daudi Albert Bashite ilikuwa ni nafasi pekee sana kwa yeye kama yeye bwana, akaamua kufanya maisha mengine ya kuingia kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni mwaka 2009. Pia nisisahau pia ili swala kwa sababu pia ni swala muhimu sana kwa ndugu yetu Albert Bashite ambaye aliweza kufanikiwa kuoa mwaka 2009. Na kwa Daudi Bashite kiuhalisia mpaka sasa hivi ni kana kwamba ana uwezo wa kuwa na watoto wanne, kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa na watoto watatu, mmoja anaitwa Kegan, na kwa mwaka mwingine ambao ulikuwa ni mwaka 2016, nafikiri is an historical year kwa sababu aliweza kuteuliwa na marehemu Rais John Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli alimjua Makonda kupitia marehemu Samuel Sitta, kwa sababu Magufuli na Samuel Sitta walikuwa ni marafiki sana, hivyo ikawa ni rahisi sana kuweza kumjua ndugu Paul Makonda. Na kwa mwaka 2020 ambapo aliacha ukuu wa mkoa wa hiari yake na kuamua kwenda kugombea nafasi ya ubunge kupitia CCM huko Kigamboni. Hivyo ikawa ni nafasi nyingine sana kwa maisha ya Paul Makonda kuweza kuingia katika nafasi kama hiyo. Kuwa Mheshimiwa Magufuli aliweza kumjua sana Samuel Sitta na kuwa na urafiki naye ikawa ni rahisi sana, na ikumbuke kwa mwaka 2020 alivyoweza kuacha ukuu wa mkoa kwa hiari yake na akaamua kwenda kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama cha CCM huko Kigamboni akiwa pamoja na mbunge anayetetea kiti chake ambaye alikuwa ni Faustino Ndugulile, ambapo katika mchakato huo alishindwa vibaya na Ndugulile akatangazwa na chama kuwa ndiye atakayegombea ubunge kwa tiketi ya chama cha CCM. Bila shaka hii kama kawaida ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, na ilikuwa ni sehemu na makala fupi ya kuweza kuelezea kuhusiana na historia ya Paul Makonda. Mimi naitwa King Misha Salman Talent, na kama kawaida hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.